Habari za saizi tena, nafikiri kama ambavyo kazungumza hapa msemaji Limbo kwamba tunataja kikosi kwa ajili ya FIFA Series ambazo zitafanyika Azerbaijan kuanzia tarehe 22, za mechi mbili, tarehe 22 na tarehe 24. Kwa hivyo kazi yangu kubwa kama ambavyo kaongea kwamba kaimu kocha ni kutaja kikosi tu, nafikiri ndo kikubwa ambacho kimenileta hapa. So goalkeepers: Aishi Manula Simba, Abdultwalib Msheri Young Africans, Kwesi Kawawa Syrianska FC Sweden. Mabeki: Bakari Mwamnyeto Young African, Ibrahim Mohamed Bacca Young African, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Haji Mnoga Aldershot Town England, Mohamed Hussein Simba Sports Club, Novatius Dismas Shakhtar Donetsk Ukraine, Kennedy Juma Simba, Miano Danilo Vilena CF Hispania, Faisal Salum Azam FC. Viungo: Mudathir Yahya Young Africans, Morris Meko RFK Sad Serbia, Himid Mao Egypt, Yahya Zaid Azam FC, Sop Azam FC, Ben Steck Ipswich Town England na Charles M'Mombwa Macarthur FC Australia. Hawa ndio wachezaji 23 ambao tutaenda nao kwenda kucheza hizi mechi za series.
Sawa, wachezaji tayari wametajwa na kocha series 2024 kama ambavyo amesema. Kama kuna maswali ama ufafanuzi wote unatakiwa. Yes, Sada.
Tutarajie kikosi kitaingia kambini.
Mpango yao kwa ujumla ni kwa kiasi cha kidogo na kambi zetu na wapi kabla tujaanza.
Hebu rudia tena, sijakusikia vizuri. Mpango wetu kwa ujumla, sio? Of course kwangu mimi hizi mechi ni mechi nzuri sana kwetu sisi, sio kwa sababu nafikiri ni mechi za kirafiki, lakini tunaenda kucheza na timu ambazo zipo karibu Europe. Kwa hivyo ni kilio cha muda mrefu kwa Taifa Stars kupata mechi za aina hii. Kwa hivyo nafikiri tumetoka AFCON katika spirit nzuri. Kwa hivyo tukipata mechi kama hizi nafikiri zitajenga zaidi wachezaji wetu katika kiwango bora zaidi. Kwa hivyo nafikiri ni mechi muhimu, sio?
Swali lingine?
Hamna maswala.
Swali lingine kwa kocha?
Swali langu moja kwamba timu yetu ya taifa Tanzania tuna wachezaji ambao malegend, kwa maana wale wa muda mrefu wamecheza kama Samatta hatujaona huko, lakini pia tuna baadhi ya wachezaji vijana wa under 20 na ni game za kirafiki. Haukuona pia kuna haja ya kuweka vijana zaidi kwenye hiyo timu ili tupate uzoefu kwa ajili ya vizazi baadaye?
Mimi nafikiri hichi kikosi ukiangalia utakuta kuna mchanganyiko wa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu ambao tunasema ni wachezaji ambao wamechua zaidi, lakini most of them nafikiri 60% ya wachezaji ni wachezaji ambao katika level ndogo na tumeondoka nao katika category. Ukiangalia vizuri utakuta wachezaji ambao wengi wamepita kwenye under 20, under 17. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwa mujibu wa mashindano ni wakati sahihi wa kupata ile chemistry nzuri kwa aina wachezaji wetu kwa jinsi ya kuandaa timu. Nafikiri ni kitu kizuri. Ukiangalia zaidi utaona.
Yes.
Tano na mengine yanayofuata atakuwa anajumuisha timu ya taifa, na ni kwa kiasi gani unakabiliana kupambana na timu ambazo pengine katika macho ya kawaida ya Tanzania hatujazoea kukutana nazo?
Kwangu mimi nafikiri ni kitu cha faraja. Unaenda kucheza na Bulgaria, labda inawezekana ukawa mdogo, lakini Bulgaria alikuwa moja ya giants wa mpira katika Europe kwa nyuma. Kwa hivyo unaenda kukutana nayo ni kitu cha faraja kuona wachezaji wetu waenda, alafu ni flavor ya Europe. Kwa hivyo kama ambavyo nimesema mwanzo, tunahitaji kucheza na timu kubwa zaidi ili na sisi kuwa wakubwa. Kwa hivyo Ni opportunity kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanaenda kucheza hizi mechi, na naamini kwamba wataperform nzuri tutakapokuja kwenye mashindano haya mengine yaliyobakia. Naamini kwa hizi mechi tunaweza zikatujenga zaidi, sio? Kwa hivyo ni pressure kwao.
Swali lingine? Swali mawili ya mwisho. Naona kocha katupa mema pia kuelekea kwenye hiyo FIFA Series 2024. Jamani, hicho ndio kikosi ambacho kimetajwa na kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman Morocco, kama ambavyo amesema kwamba kikosi kitaondoka, kitaingia kambini tarehe 17 na kitaondoka tarehe 18 asubuhi kuelekea Azerbaijan kwa ajili ya michezo hiyo miwili ya FIFA Series.
Hamna shida sana.
Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 22 mwezi huu na mchezo wa pili utachezwa tarehe 25 mwezi huu. Baada ya michezo hiyo, kikosi kitageuza moja kwa moja na wachezaji kuweza kuwahi katika majukumu mengine katika klabu zao. Asanteni kwa kuweza kufika na asanteni pia.